Mambo vipi ladies and gentlemen, this is Simulizi Arena, sehemu pekee ambayo unapata all info about entertainment with your girl Jada, na leo niko hapa kusogezea habari kuhusiana na Kiredio. Tunajua kuna hii clip imetrend sana baada ya mahafali ya UDSM ambayo imefanyika kama siku mbili hivi zimepita. Kuna msichana ambaye anajulikana kama Irene ambaye mpenzi wake alimtuma Kiredio ampelekee Irene zawadi kwenye graduation yake iliyofanyika pale Mlimani City. Na hiyo zawadi ilikuwa ni ya gari, maua pamoja na keki. Sasa kilichotokea ni kwamba mpenzi wake alitaka Irene aseme jina lake, yani agese ya kwamba hii zawadi itakuwa imetoka kwa mtu fulani ambaye ndo huyo bwanake aliotoa zawadi. Sasa Kiredio kufika pale anamuuliza Irene, okay, zawadi hii hapa natakiwa nikukabidhi funguo ya gari, ila wewe unahisi ni nani amekupa hii zawadi ya gari? Ni mpenzi wako, okay? Je, sasa jina la huyo mpenzi wako ni nani? Ukimtaja tu mimi nakupa funguo ya gari, alafu mimi naondoka, gari inabaki kwa ya kwako. Ndio sharti ambalo mpenzi wako ametoa.
Boyfriend wako ambaye amekupa hii gari anaitwa nani? Hii clip siwezi kuikata.
Boyfriend kanipa hii gari.
Ehe, na zawadi zako zote.
Mwanaume.
Mwanaume wako, boyfriend wako anaitwa nani?
Boyfriend wangu. Okay, subiri. It's private. I cannot say it here.
Ah, no.
Sasa yule mwanadada akawa anasuasua pale like, unajua tena una load, Mungu wangu, nani yule atakuwa rich kid ambaye anaweza kunizawadia gari? Mungu baba, nani nani nani? Katafuta katafuta, mwishowe kataja Ben. Bad news ni kwamba Ben sio mtu ambaye alikuwa amempelekea hiyo gari, so akawa amekosa gari. Sasa imekuwa trending sana kwa sababu unajua bana, jua hili la Dar es Salaam alafu mtu unakosa gari kweli. Anyway, baadaye story ikaja kujulikana ya kwamba huyu dada anajulikana kama Irene Benjamin. Kwa hiyo alimtaja Ben akimaanisha Ben babake, kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba mpenzi wake aliyokuwa naye kwa wakati huo hakuwa na uwezo wa kumzawadia gari. Na amefunguka pia na kusema kwamba mpenzi wake alikuwa anamwambia mimi nitakununulia gari fulani, yeye akawa anachukulia masiara tu kwa sababu unajua ile mambo ya kuchukulia poa. Kwa hiyo baadaye akaja akareveal kwamba yule Ben alikuwa ni babake, yeye alihisi ya kwamba mpenzi wake asingeweza kumnunulia gari, lakini pia hakupenda mambo ya publicity kama vile anarekodiwa hata jina la mpenzi wake. Lakini why not? Jamani, unafanya mchezo na gari wewe, eh? Anyway, that's it. Nimekuwekea hapo clip kuanzia tukio linaanza, kuanzia alivyopelekea zawadi yake ya gari mpaka ambavyo amekosea kutaja jina, lakini pia mpaka alipokuja kufunguka ya kwamba Ben alikuwa ni babake, ni Benjamin, yani anaitwa Irene Benjamin, na Ben hakuwa mpenzi wake. Sasa mnatupa changamoto wa dada ya UDSM. Umeulizwa mpenzi wako, then unamtaja babako. Jamani. Anyway, that's how it goes. Lakini bad news ni kwamba kutokana na hiyo challenge au pengine na mambo mengine yanayohusiana na uchekeshaji wa Kiredio ni kwamba akaunti yake imefungwa. Akaunti yake ya TikTok ime banned, unajua watu wamereport mara nyingi sana mpaka ikafungiwa. Twende tukamfollow to support hustling zake, ni kijana mdogo as you supporting Simulizi Arena, twende tukamsupport pia na yeye huko TikTok. Endelea kufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama TikTok, Instagram, Facebook and everywhere as Simulizi Arena. Thank you.